Hamisi ambaye ni mshiriki wa BSS 2019, yani Bongo Star Search 2019, ambaye ameweza kuleta gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kupendwa na watu mbalimbali na watu wameweza kumtabiria makubwa tu. Lakini pia juzi kulikuwa na story ambazo zilikuwa zinatembea kwenye mitandao ya kijamii kwamba kijana huyu ameweza kutolewa kwenye mashindano, lakini hakuna mtu ambaye aliweza kuthibitisha. Hata wale majaji wa Bongo Star Search 2019 hakuna ambaye alikuja mbele ya mashabiki ambao wanamfuatilia Hamisi, lakini pia pamoja na mashabiki wa Bongo Star Search ambao wanafuatilia na kuthibitisha swala hilo. Lakini stori za chini chini zinasema kwamba kijana huyo hakuweza kutolewa, lakini bado yupo pale pale kambini, lakini kwenye mashindano sasa hivi haonekani. Sasa moja ya gumzo ambayo sasa hivi imekuwa ikitrend kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na msanii Harmonize ambaye sasa hivi anatamba sana na ngoma yake ya Uno. Ameweza kumposti kwa mara ya kwanza kabisa kijana huyo ambaye ameweza kuleta gumzo kwenye mitandao ya kijamii, na baadhi ya watu wanasema kwamba nyota ya Hamisi ni nyota kali sana, kwa sababu hata kama unafuatilia mitandao ya kijamii unaona jinsi gani ambavyo ameweza kuishika mitandao ya kijamii. Lakini pia watu wamesema kwamba Hamisi bwana ameaga bwana kwao, kwa sababu sio kwa hivi ambavyo watu wanampenda, kwa sababu hata wewe ambaye unasikiliza sasa hivi naamini kabisa unampenda Hamisi kwa kile ambacho anakifanya. Kama unampenda basi dondosha comment kwenye comment section uniambie kwamba Hamisi kwa upande wako ana nafasi gani, yani katika wale washiriki wa Bongo Star Search 2019 unaweza kumpa namba ngapi? Lakini pia endelea kugusa ile button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe. Sasa Harmonize ameweza kumpost kwenye Insta story kwenye account yake ya Instagram na akaandika sign Young King, alafu akamalizia next week, huku amempost picha hiyo, ameposti picha ya Hamisi akiwa amevaa t-shirt la Uno, yani Uno nyimbo ya Harmonize ambayo sasa hivi imekuwa ikileta gumzo. Lakini baadhi ya comment mbalimbali zilikuwa zinasema kwamba ajitokeze mtu ambaye anaweza kumsaidia kijana Hamisi, kwa sababu ameonekana ni mtu ambaye ana kipaji kikubwa kati ya wale ambao wanashiriki na Bongo Star Search 2019. Lakini pia endelea wewe kuniachia comment hapo kwenye comment section, uungane na wale ambao wanasema kwamba Hamisi ana kipaji kikubwa. Kwa upande wako pia niachie comment kwenye comment section. Lakini taarifa hii ambayo sasa hivi ambayo Harmonize ameweza kuitoa kwamba atamsign kwenye rebo ya Konde Music next week, ni taarifa ambayo imeweza kuwastua wengi na wengi wameweza kumpongeza Harmonize. Lakini pia tutegemee kuona Hamisi akiwa kwenye rebo ya Harmonize, na atakuwa ni msanii wa kwanza kabisa kufungua rebo hiyo, kwa sababu hadi sasa hivi haijaweka wazi ama haijamsaini msanii yoyote. Na sasa hivi tumepata taarifa hii kutoka kwa Harmonize kwamba Hamisi ndo atakuwa msanii wa kwanza kabisa kutoka kwenye rebo ya Konde Music. So hizo ndo taarifa njema kabisa kutoka kwa Harmonize, na taarifa njema zaidi kutoka kwa Hamisi ambaye ni mshiriki wa Bongo Star Search 2010. Kutaniachia comment kwenye comment section uniambie kwa hiki ambacho nimeweza kukusanua, lakini pia endelea kugusa ile button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kuwa wa kwanza kupata taarifa.
Najuta ni kinda langu ni lenye rangi ya chungwa, o malingo yake na mwendo vinanichosha, nachoka kabisa. Kinachonishinda nyumbani kwao wamezidia ukali, o nifanye nini ili wapate tulia, nachoka kabisa. Oh, nakonda nateswa, nifanye nini mimi?
Oh kaka kipenzi cha roho yangu, hadi yetu haitoweza vunjika, fika nyumbani kwa wazazi wangu.
Najuta ni kinda langu ni lenye rangi ya chungwa, o malingo yake na mwendo vina.
Wanapiga misele kila mara, yeah.
Wanatimu wa mavumbi sisi twala, wanataka mapinduzi oh, na mapinduzi hawayawezi Maumivu ya mapenzi naogopa sana hata wivu ninao, kwani sina roho ya chuma tunapoishi wanadhani tunadanganyana so rahisi amini, mimi nawe tutatengana, usiende mbali nami
Mimi bado nakupenda.
usiondoke mbali nami. Asante.
Unamliza bosi wetu.
Samahani.
No, sio.
Sikukuu kukupata we mdoli, kwa ajili yangu Mungu amekushusha, akitunguu ndo radha ya mtoli, ama nyama nyama kwenye sambusa, akichuguni mzigo na toroli, hadi nguo inataka pasuka, mzungu mwenye macho ya gorori, rangi kama unaoga mafuta. Oh my, I don't lie. Girl, you know you change my life, and your eyes, I don't lie. Girl, you know you change my life. Wendora ya dunia maia, asikia my dear, usije nikimbia, tulia, milele uwe na mimi.
Tucheze sisi wote basi.
Sisemi nabaki na guna guna, mama siemi, nabaki na jimung'unya.
Najuta ni kinda langu ni lenye rangi ya chungwa, o malingo yake na mwendo vinanichosha, nachoka kabisa. Kinachonishinda nyumbani kwao wamezidia ukali, onifanye nini ili wapate tulia, nachoka kabisa. O nakonda nateswa, nifanye nini mimi?
Oh kaka kipenzi cha roho yangu we, hadi yetu haitoweza vunjika. Fika nyumbani kwa wazazi wangu we.
Najuta ni kinda langu ni lenye rangi ya chungwa, o malingo yake na mwendo vina.
Wanapiga misele kila mara, wanatimu wa mavumbi sisi twala, wanataka mapinduzi oh, na mapinduzi hawayawezi. Maumivu ya mapenzi naogopa sana hata wivu ninao, kwani sina roho ya chuma tunapoishi wanadhani tunadanganyana so rahisi amini, mimi nawe tutatengana, usiende mbali nami
Mimi bado nakupenda.
usiondoke mbali nami. Asante.
Unamliza bosi wetu.
Samahani.
No, sio.
Sikukuu kukupata we mdoli, kwa ajili yangu Mungu amekushusha, akitunguu ndo radha ya mtoli, ama nyama nyama kwenye sambusa, akichuguni mzigo na toroli, hadi nguo inataka pasuka, mzungu mwenye macho ya gorori, rangi kama unaoga mafuta. Oh my, I don't lie. Girl, you know you change my life, and your eyes, I don't lie. Girl, you know you change my life. Wendora ya dunia maia, asikia my dear, usije nikimbia, tulia, milele uwe na mimi.
Tucheze sisi wote basi.
Sisemi nabaki na guna guna, mama siemi, nabaki na jimung'unya, mama sisemi.